Ya tarehe 24 Mei mwaka 2019 na tarehe 30 Mei mwaka 2019, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amefanya ziara katika nchi tatu za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC, ambazo ni Afrika Kusini, Namibia na Zimbabwe. Ziara hii imekuwa ni ya kipekee na yenye umuhimu mkubwa kutokana na ukweli kwamba nchi hizo zina uhusiano wa kihistoria na kidugu na Tanzania na ni kati ya nchi ambazo Tanzania wakati wa uongozi wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilitoa mchango mkubwa katika ukombozi wake. Mwalimu Nyerere alishirikiana na wapigania uhuru wa nchi hizo kuhakikisha wanaung'oa utawala wa kikoloni na kukomesha ubaguzi wa rangi uliokuwa umetamalaki hasa Afrika ya Kusini, jukumu ambalo lilifanikiwa na sasa zina uhuru wake. Afrika Kusini, Namibia, Zimbabwe na nchi nyingine ambazo Tanzania imetoa mchango mkubwa katika ukombozi wake zina heshima ya kipekee na Tanzania, na jambo lolote linalofanywa kati ya Tanzania na nchi hizo huchukuliwa kama ndugu wa karibu, iwe ni uhusiano wa serikali na serikali, taasisi na taasisi, ama watu na watu. Nchi ya kwanza kutembelewa na Mheshimiwa Rais Magufuli katika ziara hii ilikuwa ni Afrika Kusini, ambako amehudhuria kuapishwa kwa rais wa awamu ya tano wa nchi hiyo, Mheshimiwa Matamela Cyril Ramaphosa. Sherehe za kuapishwa kwake zimefanyika tarehe 25 Mei mwaka 2019 katika uwanja wa Loftus Versfeld jijini Pretoria na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo marais. Mheshimiwa Rais Magufuli amehudhuria sherehe hizo akiwa ameongozana na rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Philip Mangula, ambao kabla ya kuanza safari ya kwenda Afrika Kusini kwa kutumia ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL wamezungumzia umuhimu wa uhusiano wa Tanzania na Afrika Kusini.
Tanzania na Afrika Kusini zina historia ya muda mrefu. Chama cha ANC baada ya kupata matatizo ndani, kufungiwa kule kufanya shughuli zake ndani ya nchi, walihamia hapa na Mwalimu aliwapokea na wakaendesha shughuli zao hapa za harakati za ukombozi kutokea hapa. Baadaye wameendelea mpaka wamefika mahali wamefanikiwa. Kwa hiyo tunao huo uhusiano huo maalum sana sisi na Afrika Kusini. Na kwa hiyo kwa jambo kubwa kama hili rais kualikwa na kukubali mwaliko na kwenda kushukuru, kwa kweli ni jambo la faraja kubwa, na tuwatakie tu wenzetu waliopo sasa waendelee kudumisha uhusiano mzuri uliokuwepo kati ya Tanzania na Afrika Kusini na kati ya ANC na CCM.
Uhusiano wa kiserikali haukuwepo kabla ya uhuru wa South Africa. Ilikuwa ni vyama vilikuwa na uhusiano. Baada ya uhuru kupatikana ndipo ukajengwa uhusiano kati ya serikali na serikali. Kwa tuko pamoja, marafiki, vyama ndugu, vyama rafiki, na tunafanya shughuli nyingi kwa pamoja. Kwa hiyo katika jambo kubwa kama hili ambalo kila chama kimeundwa kwa ajili ya kupata ushindi katika uchaguzi, ni vema kwetu kama chama tukaenda kujumuika na wenzetu ANC.
Siku ya kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais Ramaphosa ilikuwa ni siku ya furaha kubwa kwa wananchi wa Afrika Kusini, sio tu kwa kushuhudia uapisho wa rais wao, bali pia kuwaona viongozi mbalimbali wa Afrika hasa Tanzania. Na hili lilidhihirishwa na shangwe kubwa zilizolipuka katika uwanja wa Loftus Versfeld wakati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alipoingia uwanjani.
Of the United Republic of Tanzania.
Siku ya pili baada ya kuapishwa kwake na kabla hajafanya uteuzi wa baraza lake la mawaziri, Mheshimiwa Ramaphosa akamwalika Mheshimiwa Rais Magufuli Ikulu jijini Pretoria kwa mazungumzo. Hii ilikuwa ni heshima kubwa na ya kipekee kwa Mheshimiwa Rais Magufuli Kuzungumza na Mheshimiwa Ramaphosa kwa kipaumbele kikubwa licha ya kukabiliwa na majukumu mazito ya siku ya kwanza ofisini na kuteua baraza la mawaziri. Kabla ya kuanza mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais Magufuli akatoa zawadi ya vitabu vya kusoma na kufundishia Kiswahili kwa Mheshimiwa Rais Ramaphosa, ikiwa ni juhudi zake za kukitangaza Kiswahili na kumhakikishia kuwa Tanzania inavyo vitabu na walimu wa kutosha kufundisha lugha hiyo. Baada ya mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais Ramaphosa akaelezea kufurahishwa kwake na shukrani zake kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuhudhuria kuapishwa kwake, na akabainisha kuwa dhamira ya serikali yake ni kuendeleza na kukuza zaidi ushirikiano wake na Tanzania, ikitambua mchango mkubwa wa Tanzania katika uhuru wa Afrika Kusini, na pia akaahidi kuwa nchi yake itaajiri walimu wa Kiswahili kutoka Tanzania kwa ajili ya kwenda kufundisha lugha hiyo katika shule za msingi na sekondari.
So this has been a great, great opportunity for us to rekindle the linkages between our two countries, Tanzania and South Africa. And the President has also spent the whole time teaching me Swahili. So when I come to Tanzania, I'll be speaking fluent Swahili. So I will go on national television and speak in really good Swahili when I get to Tanzania. And I've accepted an invitation to visit Tanzania also later this year. So, President, it's been a wonderful opportunity for me to have this moment of having really good discussions with you on cooperation between South Africa and Tanzania, on trade, on investment, on cultural matters, on education matters. So it's really been a most satisfying morning to have this opportunity to talk.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Magufuli amempongeza Mheshimiwa Ramaphosa kwa kuapishwa kwake kuwa rais wa awamu ya 5 wa Afrika Kusini na kumhakikishia kuwa Tanzania itaendeleza na kukuza zaidi ushirikiano na uhusiano wake na Afrika Kusini, hasa kibiashara na uwekezaji. Mheshimiwa Rais Magufuli pia akazungumzia lugha ya Kiswahili na kubainisha kuwa Tanzania itawapeleka walimu wa kufundisha lugha hiyo, walimu ambao wanaifahamu vizuri lugha ya Kiswahili na wamepikwa vizuri kufundisha lugha hiyo.
Katika mazungumzo kama alivyozungumza, tunapenda kuleta walimu kutoka Tanzania kuja kufundisha hapa pia, na ndiyo maana leo tumempa kamusi za Kiswahili, tumempa vitabu vingi vya Kiswahili ambavyo vimeandikwa na Watanzania pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na sisi tunafikiri kwamba katika njia hii itatusaidia kuitangaza vizuri lugha yetu ya Kiswahili. Lakini nimemwomba pia kwamba katika SADC angalau Kiswahili iwe miongoni mwa lugha ambazo zitakazokuwa zinatumika, ambazo tayari zimeshakuwa kubalika katika East Africa Community na African Union. Lakini pia kama alivyozungumza, tutashirikiana sasa katika masuala mengi ya biashara, uvuvi, miundombinu, maji na kadhalika na kadhalika. Na amekubali atakuja kwenye ziara rasmi kule Tanzania, na katika ziara hiyo atakapokuja ndipo haya mengine yote tutasign memorandum of understanding na baadaye kuendelea na mkutano wa SADC ambao utafanyika kwenye mwezi wa 8 wa 9. Kwa hiyo ninamshukuru sana na nampongeza sana. Anasema sasa hivi ana kazi kubwa ya namna ya kuchagua mawaziri. Kwa hiyo ana kazi ngumu, lakini tunamtakia mafanikio mema. Ni rafiki wa Watanzania na chama cha African Union, ANC ni chama rafiki cha TANU, na urafiki kati ya Tanzania na Afrika ya Kusini umekuwepo tangu enzi za wakina Mzee Mandela na marehemu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo South Africa oye!
Oi, South Africa.
Tanzania oye!
Oi, Tanzania.
Baada ya kumaliza ziara yake nchini Afrika Kusini tarehe 27 Mei mwaka 2019, Mheshimiwa Rais Magufuli akaelekea nchini Namibia ambako amefanya ziara ya kitaifa kwa mwaliko wa rais wa nchi hiyo Mheshimiwa Dr. Hage Geingob. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Hosea Kutako jijini Windhoek, Mheshimiwa Rais Magufuli Amepokelewa na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Mambo ya Nje wa Namibia, Mheshimiwa Netumbo Nandi-Ndaitwah, na kisha kuelekea moja kwa moja Ikulu ambako yamefanyika mapokezi rasmi akiwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Geingob. Katika mazungumzo rasmi kati ya Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Geingob, viongozi hao wamezungumzia uhusiano mzuri wa kihistoria na kidugu kati ya Tanzania na Namibia, na wakawaagiza mawaziri wa pande zote mbili kuitisha mara moja kikao cha kamati ya kudumu ya pamoja, yani Joint Permanent Commission JPC, ambacho hakijawahi kukutana tangu mwaka 1999 ili waweze kujadili maeneo muhimu ya ushirikiano ambayo yana maslahi mapana kwa pande zote mbili. Baadhi ya maeneo hayo ni ushirikiano katika biashara na uwekezaji, kilimo, mifugo na uvuvi, elimu ya juu, sayansi na teknolojia na kufundisha lugha ya Kiswahili nchini Namibia. Akikumbuka mchango wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Watanzania wote wakati chama tawala nchini Namibia SWAPO kiliposhirikiana na chama cha TANU katika harakati za ukombozi wa nchi hiyo, Mheshimiwa Rais Geingob amesema nchi yake ipo tayari kutekeleza makubaliano yote ya ushirikiano yatakayofanyika, huku akisisitiza kauli ya hayati Mwalimu Nyerere ya uhuru na kazi pamoja na kujitegemea. Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Magufuli amemshukuru Mheshimiwa Rais Geingob kwa utayari wake wa kukuza uhusiano na ushirikiano wa Tanzania na Namibia, na amesisitiza kuwa kwa kiwango cha uhusiano wa nchi hizi mbili hakuna sababu ya kuwa na kiwango kidogo cha biashara yenye thamani ya shilingi bilioni 59 na milioni 559 tu kwa mwaka. Ametaka mawaziri wa Tanzania na Namibia wakutane ndani ya miezi miwili ili kukamilisha maeneo mapya ya uhusiano, na ameahidi kuwa Tanzania inakamilisha maandalizi ya kufungua ofisi za ubalozi wake nchini Namibia. Nyakati za jioni katika siku hii, Mheshimiwa Rais Magufuli akiwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Geingob wamefungua mtaa mkubwa jijini Windhoek uliopewa jina la hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ukiitwa Julius K. Nyerere Street, ikiwa ni heshima ya kutambua mchango wake mkubwa katika ukombozi wa Namibia. Katika hafla hii ambayo imehudhuriwa na mtoto wa baba wa taifa ndugu Makongoro Nyerere, marais wote wawili wameelezea mchango mkubwa wa baba wa taifa katika ukombozi wa nchi za Afrika. Katika siku ya pili ya ziara yake nchini Namibia, Mheshimiwa Rais Magufuli ametembelea eneo la mashujaa, yani Heroes Acre, lililopo nje kidogo ya jiji la Windhoek, ambako ameweka shada la maua katika makaburi walimozikwa mashujaa wa ukombozi wa Namibia, baadhi yao wakiwa ni wale walioendesha harakati za ukombozi wakiwa nchini Tanzania katika kambi ya Kongwa mkoani Dodoma na ofisi za SWAPO jijini Dar es Salaam. Katika siku ya pili, Mheshimiwa Rais Magufuli pia akatembelea kiwanda cha nyama cha kampuni ya Meatco ambacho kina uwezo wa kuchinja ng'ombe 630 kwa siku na kimeajiri wafanyakazi 650. Kiwanda hiki kipo tayari kushirikiana na Tanzania kuanzisha viwanda vya nyama, hasa ikizingatiwa kuwa Tanzania ni nchi ya pili barani Afrika kwa idadi kubwa ya mifugo hususan ng'ombe na mbuzi. Baada ya kumaliza ziara ya kitaifa nchini Namibia, Mheshimiwa Rais Magufuli akaagwa rasmi na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Geingob katika ikulu ya jijini Windhoek. Tarehe 28 Mei mwaka 2019, Mheshimiwa Rais Magufuli akaelekea nchini Zimbabwe ambako amefanya ziara rasmi kwa mwaliko wa Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa. Mara baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Robert Gabriel Mugabe, Mheshimiwa Rais Magufuli akapokelewa rasmi na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Mnangagwa, ambapo amekagua gwaride rasmi lililoandaliwa kwa ajili yake na kupokea heshima ya mizinga 21 kabla ya kuelekea jijini Harare.
Nyakati za jioni, Mheshimiwa Rais Magufuli akahudhuria dhifa ya kitaifa iliyoandaliwa na Mheshimiwa Rais Mnangagwa kwa heshima yake na kufanyika Ikulu jijini Harare. Katika hotuba yake kwenye dhifa hiyo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameishukuru Zimbabwe kwa kuendeleza uhusiano wa kihistoria na kidugu ulioasisiwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mheshimiwa Rais mstaafu Robert Mugabe wa Zimbabwe, na kueleza kuwa serikali ya awamu ya tano itauendeleza na kuukuza zaidi uhusiano huo. Pia Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa pole kwa Mheshimiwa Rais Mnangagwa na wananchi wote wa Zimbabwe kwa kuwapoteza watu takriban 400 waliofariki dunia katika mafuriko ya kimbunga Idai kilichoikumba nchi hiyo mwezi Machi mwaka 2019. Aidha, Mheshimiwa Rais Magufuli amempongeza Mheshimiwa Rais Mnangagwa kwa juhudi mbalimbali za kuimarisha uchumi alizoanza kuzifanya, ambapo uchumi wa nchi hiyo sasa unakuwa kwa wastani wa asilimia 3.5 kwa mwaka. Mwakani unatarajiwa kukua kwa wastani wa asilimia 4.2 na mwaka unaofuata kufikia asilimia 4.4. Kufuatia juhudi hizo, akatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuondoa vikwazo vilivyowekwa dhidi ya Zimbabwe kwa kuwa vinawaumiza wananchi wa Zimbabwe wakiwemo watoto na wanawake.
In this respect, I wish to call upon the international community to lift sanctions on our brother country, Zimbabwe. Indeed, the country has now opened a new chapter, and it is ready to engage with the rest of the world. I know I'm here with the ambassadors and the higher commissioners. This should be the humble request for them, because the effect of this embargo, it is true, affecting the poor people, children, women, old men of Zimbabwe, but it is also affecting you, ambassadors, with your family, because you are here in Zimbabwe. So, in my view, I think that the time had come we should change the pendulum. So this embargo now should be considered to be embargo in a positive directions, so that this embargo to be removed and make the people of Zimbabwe enjoy their life and engage what they have for the developments of their country.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Rais Mnangagwa, pamoja na kuelezea udugu wa kihistoria wa Tanzania na Zimbabwe na mchango mkubwa wa Tanzania kwa ukombozi wa nchi hiyo, amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuwa kiongozi wa kwanza katika nchi za SADC kutoa msaada mara baada ya mafuriko ya mwezi Machi mwaka 2019, na ameongeza kuwa wananchi wa Zimbabwe wataendelea kuikumbuka Tanzania kwa mengi iliyowafanyia.
Allow me, Your Excellency, from the outset to express our most sincere gratitude to you and the government of Tanzania for your largesse and timely donation to our country towards the victims of Cyclone Idai. Your immediate response in the aftermath of that horrendous disaster, which struck parts of our country in March 2019, attests to our Ubuntu as Africans and the close bond between Tanzania and Zimbabwe. I would like to mention that, Your Excellency, you woke me up the second night after the disaster to say, my brother, I hear there's this thing that has happened in your country. What would you want me to do for you? Because I was a bit asleep, I then said to Your Excellency, yes, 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 with this disaster, we need dried food, we need the blankets, mosquitoes, So, no, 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 mosquito nets. So it was because I was sleeping when I asked for mosquitoes. I meant mosquito nets. But indeed, you send us mosquito nets, not mosquitoes. And may I inform the gathering that President Magufuli was the first SADC head of state to send support. The people of Zimbabwe will remain forever grateful to the people of Tanzania under your leadership. Thank you for standing with us. Real friends stand together even during the most difficult times. Tanzania is more than a friend. You are our brothers and sisters. We share a common culture and history. Our future and destiny is equally intertwined. Together we stand, divided we fall.
Nilikuelezea kawa mama, watu wangu mama. Nilikuelezea kawa mama, watu wangu mama. Mapenzi ya kwetu haitatawiaka mama. Mapenzi ya kwetu haitatawiaka mama. Tabia yako na yangu haisikilizane. Tabia yako na yangu haisikilizane. Unaona, unaona sasa we mama. Unaona, unaona sasa we mama.
Mheshimiwa Rais Mnangagwa pia amekubaliana na kauli ya Mheshimiwa Rais Magufuli kuwataka mawaziri wa Tanzania na Zimbabwe kukutana haraka iwezekanavyo ili kujadili maeneo mapya ya uhusiano na ushirikiano wa kiuchumi kutokana na ukweli kwamba JPC ya Tanzania na Zimbabwe haikuwa imefanyika tangu mwaka 1998. Siku iliyofuata Mheshimiwa Rais Magufuli na Mheshimiwa Rais Mnangagwa wakafanya mazungumzo rasmi, na baada ya mazungumzo hayo Mheshimiwa Rais Magufuli akaeleza kuwa Tanzania imekubali kuiuzia Zimbabwe tani 700,000 za mahindi kwa ajili ya kusaidia upungufu wa chakula ulioikumba nchi hiyo na kuimarisha uhusiano katika maeneo mengine ya kilimo, ufugaji, usafiri wa anga na utalii, madini, kufundisha lugha ya Kiswahili na Zimbabwe kuja kujifunza Tanzania juu ya utoaji wa mafunzo ya kujenga taifa kwa vijana kupitia Jeshi la Kujenga Taifa Tanzania JKT.
Zimbabwe mwaka huu ina upungufu wa tani 700,000 za mahindi, 700,000 metric tons of maize. Tanzania tumepata surplus. Tanzania product ya mwaka uliopita kwa mahindi tumepata tani zaidi ya milioni 16 na mahitaji yetu ni milioni 13 na ushe. Kwa hiyo katika kufanya hii biashara, na kwamba biashara ni kitu muhimu, na huu ndio uwe mwanzo wa biashara kati ya Tanzania na Zimbabwe, tumekubali kuwauzia Zimbabwe tani 700,000 za mahindi.
Akiwa jijini Harare, Mheshimiwa Rais Magufuli ametembelea eneo la Mashujaa ambalo wamezikwa wapigania ukombozi wa Zimbabwe, wakiwemo wale walioendesha harakati za ukombozi wakiwa nchini Tanzania, ambapo ameweka shada la maua na kupokea maelezo Ya kuhusu eneo hilo.
Then the middle panel, it shows 1979, after the signing of the Lancaster House Agreement, which had provisions for a ceasefire. People are celebrating that the war has stopped. Then the panel to the extreme right, it shows 18 April 1980, when Zimbabwe finally attained its independence after elections. We have the black majority government. At the top of the panel, we've got the former president of Zimbabwe, Robert Mugabe, standing for all nationalist leaders that participated in the peace process.
Mheshimiwa Rais Magufuli akakamilisha ziara yake rasmi nchini Zimbabwe tarehe 30 Mei mwaka 2019 kwa kuagwa na mwenyeji wake Mheshimiwa Rais Mnangagwa na kisha kurejea nchini Tanzania. Hadi hapo tumefikia mwisho wa makala hii iliyokuletea yaliyojiri wakati wa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika nchi za SADC ambazo ni Afrika Kusini, Namibia na Zimbabwe. Kwa niaba ya timu nzima ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa.